Na Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. Leo nakuletea habari ya kwamba NASA wamepoteza mawasiliano na chombo chao walichokuwa wamekituma kuelekea sayari ya Mars kufanya utafiti. Hicho hapo. Chombo hichi ambacho kilitumwa kikasafiri kwa muda wa miezi 8.5 mpaka kuingia katika sayari ya Mars na kisha kutua na kurudisha picha na video mbalimbali katika uso wa dunia, ambapo sehemu ya mapokezi ya NASA ambayo ni Interface Recognition Area, ambapo inapokea picha na video mbalimbali kutoka kwenye chombo hicho kijulikanacho kama rover. Chombo hicho ambacho kilitumwa kilifanikiwa kuingia katika sayari ya Mars na kisha kuchukua video mbalimbali kutoka katika sayari hiyo, lakini pia kufanya utafiti kuhusu ardhi na udongo wa sayari hiyo. Lengo la NASA lilikuwa ni kujua kama je, kuna viumbe wengine wanaoishi katika sayari hiyo, lakini pia kujua je, maisha yanawezekana, kwamba kuna maji, kuna hewa na kuna mimea katika sayari hiyo. Ndipo walipotuma rover hii kama unavyoweza kuona, ambayo ilifanikiwa kutua katika sayari ya Mars. Ilichukua taarifa mbalimbali kwa muda mrefu kabla ya kuja kupoteza mawasiliano na wanaoicontrol walioko katika jiji la Houston nchini Marekani. NASA wanaeleza kwamba wameshatumia dola za Kimarekani bilioni 46 sawa na fedha ya Kitanzania trilioni 108 katika project hiyo ambao wameita Opportunity Mars Rover. Lakini baada ya miaka kadhaa imekuja kupoteza mawasiliano na wanao control walioko duniani, na kwa hivyo ni imefikia muda ambao sasa project haiwezi kuendelea tena. Administrator wa NASA Bwana Jim Bridenstine anasema hivi, mpaka walipofikia tu wanaamini ni mafanikio makubwa, hata ile kitendo cha kukichukua kifaa na kukipeleka Mars, kwa maana hata wakati wa Apollo walianza kupeleka kifaa katika mwezi, ambapo mara ya kwanza hakikufanikiwa, ndipo mara ya pili kikafanikiwa kuingia katika mwezi, na mara ya tatu wakampeleka binadamu katika mwezi. Kwa hivyo wanaamini kwamba kufikia sehemu kama hiyo au kufikia hatua hiyo ni mafanikio makubwa, na kwamba hawatokata tamaa, badala yake watafanikiwa kukipeleka kifaa katika sayari ya Mars, ambapo kitatua na kufanikiwa kurudi na kisha baadaye kumpeleka binadamu katika sayari ya Mars. Kwa hivyo wanaamini kwamba hakuna kukata tamaa, ndivyo anavyosema administrator wa NASA Bwana Jim Bridenstine. Anaendelea kueleza administrator wa NASA Jim Bridenstine kwamba kufikia walipofikia na vile kifaa kilivyotoka duniani na kuingia katika sayari ya Mars kufanya utafiti, hata baada ya kifaa kupoteza mawasiliano, lakini kilishawapa picha na video mbalimbali ambazo zimefanya waweze kujua kwamba sayari ya Mars iko vipi, ina udongo gani, ardhi yake iko vipi. Hivyo imewapa mwanga wa kuweza kujua kifaa gani kingine wakitengeneze ambacho kinaweza sasa kuenda kuchukua taarifa katika sayari ya Mars na kurudi, na baada ya hapo kuweza kumpeleka binadamu katika sayari hiyo ya Mars kama lilivyo lengo kamili. Opportunity Mars Rover ndio mradi ambao umegharimu zaidi NASA tangu kuanza kwa miradi yao yote. Hata mradi uliomfikisha binadamu mwezini bado haujafikia gharama kama mradi wa kufikisha tu kifaa hichi kuingia katika sayari ya Mars. Ikumbuke kwamba miezi 8.5 imehitajika katika usafiri tu, na bado kimekaa muda mrefu kikifanya utafiti katika sayari ya Mars, ambapo kulikuwa kuna ulazima wa kuwa na interface control unit katika jiji la Houston nchini Marekani, makao makuu ya NASA, kwa ajili ya kufanya tafiti hizo. Lakini Jim Bridenstine anasema kwamba hata miaka hiyo wakati wa utafiti wa mwezi walipata tabu hivyo, lakini baadaye walifanikiwa kumpeleka binadamu katika mwezi, ambapo binadamu wa kwanza Apollo kutoka Amerika aliingia katika mwezi baada ya binadamu wa Urusi Yuri A. Gagarin. Na baada ya binadamu kufika katika mwezi iliwapa mwanga wa kuweza kuamini kumbe wanaweza kufika hata katika sayari zingine tofauti na mwezi, na kwa hivyo wana project ambao wanafikiria mwaka 2020 ifanyike ya kumpeleka binadamu katika mwezi, lakini pia kupeleka kifaa kingine katika sayari ya Mars. Na kwa sasa anaeleza kwamba wanaendelea kuandaa rocket maalum za kuweza kuwafikisha katika sayari ya Mars. Ni rocket aina ya RD wakishirikiana na kampuni ya Roscosmos ya Marekani, ya Urusi na pamoja na Lockheed Martin ya Marekani kutengeneza roketi hizo.
ili kuweza kufikia. Roketi hizo wanaamini zitakuwa ni propulsion ambazo zitakuwa na uwezo wa kushindana gravity, lakini pia zitakuwa na uwezo wa kuenda hata katika maeneo yenye zero gravity. Wanaendelea kueleza kwamba haina kukata tamaa na kwamba wameunda kifaa kipya ambacho kitaingia katika sayari ya Mars kama unavyoweza kuona, na kwamba kifaa hicho kitachunguza uhalisia kwamba kuliwahi kuwa na maji katika sayari hiyo, na kwa hivyo kifaa hicho wamekiboresha zaidi ili mwaka 2020 kiweze kuingia katika sayari ya Mars na kutafiti vema zaidi sayari hiyo. Anaendelea kueleza Jim Bridenstine kwamba kifaa hicho kitachukua udongo, kitachukua sample ya hewa, kitachukua na kukusanya hewa iliyopo katika anga la Mars na kuirudisha katika dunia kuja kuchunguza kwamba ni hewa zipi zinapatikana na element zipi zinapatikana. Kitachukua pia udongo wa sehemu mbalimbali na kuukusanya na kurudi duniani kuja kufanya utafiti katika laboratory ya NASA kuja kutoa majibu kwamba ikoje. Lakini pia kifaa hicho kitakuwa imara kuweza kupiga picha ya jua wakati kikielekea katika sayari ya Mars kitakapokuwa jirani zaidi na jua. Hata hivyo kitakuwa imara kiasi cha kuweza kupishana na magamba mbalimbali yaliyoko katika anga za juu. Kumbuka anga za juu zina magamba mengine tofauti na sayari. Kinatakiwa kipishane nayo na kikwepe kisipate ajali na magamba hayo au vitu vilivyopo katika anga za juu. Sasa basi, tunaomba utupe maoni hapa. Unafikiria nini kwa tafiti hizi NASA ambazo wanaendelea kuzifanya ikiwa wameshashindwa lakini bado hawakati tamaa wanaendelea kufanya? Je, kushindwa kwao kunawapa mwangaza kwamba Mungu hataki waendelee kujaribu kutafiti tafiti sana vilivyopo nje ya dunia na kwamba dunia ndio sehemu tuliyopewa tuishi na tuijaze na haijajaa, au ni kwamba hii ni changamoto tu na kwamba wanaweza kuendelea kutafiti na kusonga mbele ili waweze kupata mafanikio zaidi na pengine binadamu baadaye kuja kuishi katika sayari ya Mars. Wakati ukiweka maoni yako usisahau kulike video yetu na pia kusubscribe hapa Jenafa TV. Karibu sana, karibu sana.